Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwamba Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutufungulia njia. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 17. Kisha nikatazama, nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa Mwana-Kondoo. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina. Sifa, utukufu, hekima, shukrani, heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya Mwana-Kondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Tumsifu Yesu Kristo.
Ni mwaliko wa kuwa an outstanding person. Unakuwa mtu tofauti mpaka watu wanashangaa umetoka wapi. Tuseme hata kama tuseme kuna mvua imenyesha, kumeteleza, watu wengi wamefika, wameteleza, wameanguka kwenye matope, lakini na wewe unafika umevaa viatu zako rabas mzuri za white, nguo yako ya white ya kanisa, kitambaa cheupe, hauna doa hata kidogo. Watu shangaa, na umetoka wapi? Kwani hakujanyesha huko? Hatukutarajia ukuwe hivi. Hatukutarajia uwe jinsi ulivyo. Umetoka wapi? Watu wengine wanafika hapo wamechafuka, wameparara, lakini wewe unafika u msafi sana. Umetoka wapi? Je, ukisikia umetoka wapi, ile swali inamaanisha yani umetoka kwenye hao watu wengine wametoka? Mbona wewe uko hivyo? Mbona wewe u msafi kuliko hao wengine? Mbona wewe uko tofauti kuliko hao watu wengine? Na jibu liko kwenye somo. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo yakawa meupe kabisa. Wako na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Wako na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Ndio maana la Mungu linasema waliosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo. Walitengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu. Unapotengeneza uhusiano na Kristo, unapotengeneza uhusiano na Kristo, Kristo hukujalia neema. Unapotengeneza uhusiano na Kristo, Kristo hukujalia neema.
Hukupa nguvu ya kumaintain usafi na utakatifu. Kristo hukupa nguvu ya kumaintain ule usafi na utakatifu, nguvu ya kujitenga na dhambi na kumkiri kila wakati, na kuwa ukimkiri kila wakati katika maisha yako. Hukujalia nguvu. Kwa hivyo unaposikia kwamba hao ni wakina nani, ni kwa sababu wanaishi maisha mazuri, maisha matakatifu, kinyume na matarajio ya ulimwengu. Kinyume na matarajio ya ulimwengu. Wameshika njia za Mungu, wanamfuata Mungu, wanaishi maisha matakatifu, wana stand out. Mawazo yao ni tofauti, mtazamo wao wa vitu ni tofauti. Mtazamo wao hata wa maisha ni tofauti, wanaona vitu kitofauti, vitofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Wamekuwa wakitazamia ukombozi wao na Kristo amefika. Kristo amefika. Saa hizi wako mbele ya kiti cha enzi. Hata kama walipitia changamoto hapo ulimwenguni, saa hizi wako mbele ya kiti cha enzi, wanamtukuza Mungu. Wanamsifu Mungu. Walifocus kwake Mwenyezi Mungu, ndio maana wamefika. Walifocus kwake Mwenyezi Mungu, ndio maana wamefika. Ndio maana wamefika. Walikuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Udhalimu mkuu ni changamoto za ulimwengu, ni majaribu ya ulimwengu, ni mateso ya hapa ulimwenguni. Mateso ya hapa ulimwenguni ni nguvu za giza ambazo zinainuka kila mahali kutesa watu, kutaka kutoa watu kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Lakini hawa walisimama imara kwa sababu walikuwa na a relationship na Kristo walipoosha mavazi yao kwa damu ya mwanakondoo. Unapoosha mavazi yako kwa damu ya mwanakondoo yanakuwa meupe. Unafanya huduma yako vizuri. Vazi huashiria hata maisha ya mtu. Daktari atakuwa na mavazi yake ya kidaktari, kwa hivyo atafanya kazi vizuri, atatibu watu vizuri, hatakuwa na ukora wote. Polisi ako na mavazi yake ya polisi, hata dhulumu watu, hata ingia kwenye hongo, atakuwa mtu wa haki. Lakini sasa unaposikia mavazi yameoshwa katika damu ya mwanakondoo, sasa hiyo ni karakta ya mtu kamili kabisa. Maisha yataongozwa na Kristo. Maisha yataongozwa na Kristo. Kristo anaongoza maisha ya huyu ambaye ameosha mavazi yake kwa damu ya mwana kondoo. Changamoto ni nyingi, lakini unaendelea kushikilia imani. Changamoto ni nyingi, lakini hautoki katika mstari wa Mungu, hautoki katika laini ya Mwenyezi Mungu. Changamoto ni nyingi, lakini unaendelea na kufuata mambo ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawashangaza watu kwamba Hatumwachi Mungu. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu hatuyaharibu hata kidogo. Uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu naushikilia kabisa. Tunautunza, tunaulinda, tunauenzi. Usikubali changamoto za ulimwengu zikutoe kwa Mwenyezi Mungu. Usikubali changamoto za ulimwengu zikutoe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hapana. Endelea kumfuatilia Mwenyezi Mungu, endelea kushikilia Mwenyezi Mungu, endelea kushika mafundisho ya kanisa, ukae unique, ukae tofauti. Kama mtu tofauti, maana mavazi yako yameoshwa kwa damu ya mwanakondoo. Kule ambako walitarajia ugombane, unatoka hapo na unacheka. Unafanya maamuzi ya amani. Unafanya maamuzi ya upendo. Walitarajia upigane, unafanya maamuzi ya upendo. Hauweki mahasira katika moyo wako. Unatakia watu mema, hata wale ambao wanakufanya vitu vibaya unawatakia tu mema. Umeosha mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Jua kwamba changamoto zipo, majaribu yapo, lakini unapata nguvu kutoka kwa uhusiano wako na Kristo. Unapata nguvu kutokana na kusema kwamba wewe umeosha mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Hapo ndio unapata nguvu. Hapo ndio unapata nini? Nguvu. Kwa hivyo kila mmoja wetu wana Padre Pio, Tengeneza mahusiano yako mazuri na Kristo. Ataongoza maisha yako, atachunga maisha yako, atakupitisha kwenye hizi vitu mbaya ambazo ziko. Utafika mbele ya kiti cha enzi ukiwa mshindi. Atakupa nguvu za kupambana na udhalimu wa ulimwengu. Atakuongoza, atakutetea mwenyewe. Weka mahusiano yako na Mwenyezi Mungu vizuri, hata na kwa kuishi vizuri na watu, kwa sababu tunapoishi vizuri na watu inaonyesha kweli huyu mtu ni mtu mzuri, anajitambua na mheshimu Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata yuko na mahusiano mazuri na watu. Kwa hivyo tunapoosha mavazi yetu kwa damu ya mwanakondoo, anakuwa mchungaji wetu na pia anaongoza na tuongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Anatupa uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Mungu atayafuta, hatutalia tena. Hatutalia tena. Mungu atayafuta machozi yote machoni mwetu. Anayafuta kwa sababu ameshughulikia hata na mahitaji yetu na ametupa nguvu, na mtazamo wetu wa maisha ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Ni tofauti. Kwa hivyo tusitoke kwenye mstari wa Mungu, tushike mafundisho ya kanisa, tumfuate Mungu naye atatulinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Endelea kututumia Roho yako Mtakatifu, aendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu, aendelee kutupigania na kututetea katika maisha. Mungu, tunapoosha mavazi yetu kwa damu ya mwana-kondoo, naomba ukaimarishe uhusiano wetu na wewe. Tuweze kuwa na a relationship na Mwenyezi Mungu. Tuwe na uhusiano na wewe. Damu yako takatifu ituongoze, itulinde, ituondolee mabaya na itujalie ushindi. Maana kwa hiyo damu tunashinda nguvu zote za giza, majaribu na chochote ambacho hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu hakipati nafasi katika maisha yetu. Tujalie hiyo neema Ya kushikilia usafi wa moyo na mwili katika maisha yetu ya kila siku. Endelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee kabisa ili mavazi yetu yabaki kuwa meupe. Mama Bikira Maria, mama yetu, endelea kutuombea ili tuendelee kutembea katika mstari wake Mwenyezi Mungu, tuendelee kumkiri Kristo kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana.